Kisugu. Watu wanasema mwembe wa wani.
Hamna, Azam ni timu nzuri. Kwa nini waandishi hamtupi na sifa zetu kwamba Simba tuna timu nzuri? Mnatengeneza propaganda kila siku kuonekana kwamba Simba akishinda mwembe wa nini? Mwembe wa uani. Tufike mahala lazima tuwapongeze wachezaji wa Simba, tupongeze technical bench imefanya kazi kubwa, tuwapongeze mashabiki wa Simba wamekuja kuisupport timu yao. Tumechukua point 3 dhidi ya timu bora. Unapozungumzia Azam lazima kwamba ukubali ni timu bora, ni timu ambayo wamejipanga, lakini sisi ni bora zaidi kuliko wao, si ndio? Leo mmeona vijana wa Kitanzania wamekuja kuwafanyia kazi wana Simba. Tumechukua point 3 na goli 3 dhidi ya Azam, ni jambo jema. Kikubwa niendelee kuomba tu mashabiki wa Simba, tuendelee kusupport timu yetu. Ligi bado, chochote ambacho kinaweza kutokea mbele ya safari.
Kwa matokeo haya ubingwa bado mna usaka.
Bingwa anapatikana kwa mujibu wa kanuni kwa vitu viwili tu. Aidha baada ya ligi kwisha au mmoja kuwa na pointi nyingi ambazo mwingine hawezi kufanyaje? Kuzifikia. Mwandishi, nani ambaye ana pointi nyingi haziwezi kufikia kwenye ligi yetu?
Hayupo huyo.
Nani ana pointi nyingi ambaye hawezi kufikia kwenye ligi yetu? Kikubwa tusikate tamaa wana Simba, tuendelee kupambana kuipambania timu yetu.
Mchezo ujao na Kagera.
Ni mchezo nafikiri utakuwa mgumu, sio mchezo nyepesi. Kagera ni timu nzuri, ni timu ambayo tunaheshimu. Lakini waandishi mjue Simba sasa hivi technical bench inaongozwa na Master Juma Ramadhani Mgunda. Kama ameshindwa Azam Football Club, Mtibu nani Kagera nani? Na mimi nitakwenda Bukoba, tutafanya vizuri na chukua point 3.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba ambao kwenye mechi ya leo walianza kama kidogo kuwa kidogo, lakini baadaye wakazidi kuwa wengi na mmepata ushindi.
Kwanza niwapongeze mashabiki wa Simba waliokuja katika hii mechi. Wamekuja namna kuisupport timu yao, wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi nzuri. Niendelee kuwaomba tu washabiki wa Simba, tuje katika uwanja Benjamin Mkapa au tuendeni kote Simba inapocheza kwenda kuisupport. Huwezi mshabiki wa kweli kwenye timu yako, huwezi kususa juu ya timu yako. Kuna muda vipindi vya mpito kwenye football vinapita. Watu kama kususa wangesusa Manchester United na zaidi ya miaka 12 hawajapata ubingwa. Arsenal wana zaidi ya miaka 18 hawajapata nini? Ubingwa. Lakini watu hawajasusa. Why ususa Simba? Kwa hiyo nichukue nafasi hii niombe sana mashabiki wa Simba, tuendelee kuisupport timu yetu kuhakikisha kwamba tunakaa katika mstari, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Simba ya raha, Simba ya furaha, Simba ya faraja inakuja.
Shukrani.
Asante.